Madaraka Marumbo anasema mtu mwenye ukweli ni yule aliyozungumza na watu wote, Haji na Karia. Wewe jemedari umezungumza na Karia, mbona Haji hujazungumza naye ukamsikia?
Kwenye lipi ile niliposema kwamba kwenye andiko langu?
Nadhani alisikia ulivyosema kwamba wewe ilivyotokea ile tukio ukawasiliana na rais.
Ukamtafuta rais.
Yes, ndio alikuwa rahisi kwangu kumpata. Katika ushahidi wa kimazingira Haji asingeweza kupokea simu yangu kwa sababu tayari mimi na Haji tulikuwa kwenye mtafaruku.
Lakini ungejaribu hata kumpigia tu.
Nimejaribu.
Ah, okay, hapo sawa.
Sawa, nimejaribu lakini hawezi kupokea simu yangu. Sawa? Na haikupatikana kwa wakati napiga. Kwa namba nilizokuwa nazo mimi, tena na namba zake karibia mbili tatu. Sasa kumbuka mara ya mwisho amenipigia simu wewe ukiwepo. Haji mimi amewahi kunipigia simu mara mbili. Amenipigia simu akiwa Simba, amenipigia simu akiwa Young Africa kwenye gari yangu, tukiwa na watu wanne.
Mnaongea kama kawaida.
Hapana, zote alikuwa amekasirika.
Mnapiga story.
Na tumetoka kwenye kipindi hapa, anakasirika, ila akinikuta huko sasa private huko mimi na yeye, na mimi nakuwa najibu vile anavyotaka yeye, yani najibu anavyokuja.
Unamvaa.
Sio hapa, sio kama tunavyozungumza hapa kwa kufuata utaratibu.
Ukikutana huko sasa huko.
Sio? Kwa ni kawaida tu. So ukimtafuta usipompata unajaribu waandishi wa habari ukisoma katika watu ambao wanafaa kuwa sources ni waandishi wenzio.
Lakini
Ndio.
Walikuwepo na waka act kama sources wangu, wakanipa habari nika verify kwa upande mwingine. Nikajua kwamba hiki kitu ni kweli. Sasa kama ilikuwa uongo, si aliandika baadaye kwamba atanipeleka mahakamani? The following day, sio? Saa 4 ikatoka andiko anakwenda maadili. Si ndio? Baadaye yeye akaja kuconfess mbele ya watu kwamba jamani, nimeukosea mpira, nimekosea watu na nyie, na nimemkosea na rais wa TFF. Mkweli alikuwa nani?
Bwana Kitenge.
Na amekwenda mpaka kwenye kamati ya maadili. Tumesikia aliyotoka kwenye kamati ya maadili. Mimi sikumuuliza, kamati imemhoji.
Okay.
Si ndio? Mashahidi wameitwa, si wametoa ushahidi? Alafu imekuwaje? Si hukumu imetoka? Kwa mkweli alikuwa nani kati yetu?
Okay, Kitenge. Bwana, kwenye mkoba bwana nikiangalia Januari 21 mwaka 2021 Bwana Bumbuli alifungiwa miaka 3. Januari 28, Februari 28, 2021 aliachiwa huru.
Panju na watu wengine, mshtaki au mlalamikaji kwenye shauri kama hili ni secretariat.
Hapana, inalia.
Kamati, mtu ukimsikia anasema kamati hii sijui kwa nini isingemuita na huyu, haelewi utaratibu. Utaratibu ni kushitakiwa na mashtaka yanaandikwa na secretariat kwenda kwa kamati. Katibu wa TFF anampigia mwenyekiti akamuuliza mnataka kukaa lini, kuna shauri lipo au kuna mashauri yako mezani? Akasema siku, wakaitwa wajumbe, wakatumiwa nauli zao kama watoka mikoani wapi, wakaja na utaratibu unaoenda pale ni wa kimahakama. Hii ni moja kati ya kamati ambazo ni za kimahakama. Sawa?
Rais hapo iko pembeni.
Rais hahusiki.
Hahusiki kabisa.
Rais hahusiki, yeye sio mlalamikaji, ataitwa kutoa ushahidi. Kama aliitwa kutoa ushahidi yeye na mtu mwingine kama alivyotajwa katibu mkuu wa TFF anaitwa kutoa ushahidi tu, lakini zinazokwenda pale ni shughuli za kimahakama. Sawa? Ndio maana kuna DPP, alafu kuna mahakama, kuna majaji huko. Anayefungua kesi ni DPP.
Sawa.
Si ndio?
Kwa maana hiyo hii mwenye kiherehere anyorosea kudole rais na alia wote.
Mahakama unaonea tu wale mahakama wana kazi zao, tena wale ni watu tofauti, wana majukumu yao mengine huko, hawaji pale mpaka waitwe tena kwa kuambiwa kuna shughuli, kuna shauri lipo.
Tayari imekushapata somo.
Kuna kazi.
Kwa mlalamikaji ni mtu tofauti kabisa. Ukisema mahakama hii bana, oh, kwa nini wasingemuita na Karia? Wasemeni TFF.
Na hapo sasa, hapo ndio ilikuwa kelekele husika ilipelekea sisi Panju tauliza hii swali oleweke.
Sawa. Haya, Panjwani.
Milango iko wazi. Walioshitaki kukata rufaa na aliyeshtakiwa na kuhukumiwa kukata rufaa, sio?
Yani wale
Hukumu ingekuwa ndogo kulinganisha na kanuni. Secretariat wangekata rufaa kwamba bwana, mbona hukumu inasema huyu mtu afungiwe kuanzia mwaka mmoja, nyinyi mmemfungia miezi 6. Mbona huyu mtu faini yake inasema kuanzia milioni 3, nyinyi mmemtoza milioni 2? Hii sio sawa sawa. Lakini kuanzia mwaka mmoja amepewa miwili, kuanzia milioni 3 kapewa 20. Sasa kwa nini analalamika kakaangu Angetile? Nashindwa kuelewa. Yaani kujaribu kutengeneza double standard tu ambazo hazina mpango wowote. Let's be serious and honest. Kweli kabisa. Tuambiane ukweli tu. Sio? Yaani kusema ni karibia mara 20 sijui mara 10 ya kiwango cha chini. So what? Sio imetoka? Hivi watu wanapima kuona kwamba yeye Angetile alikuwa katibu mkuu wa TFF, rais wake alikuwa Tenga. Nitokee mimi wakati ule mimi nilikuwa meneja wa Azam, sio? Niende kwenye finali ya FA niwe namfanyia vile president wa TFF. Angetile huyu angetoka akasema hivi wakati huo. Ile tukio ni kubwa guys, lazima tuwe ukweli, sio?
Lakini hakuna, nobody is happy. Lakini mimi nachokerwa nacho ni kujaribu kuona eti anachukiwa, adhabu ni kubwa kuliko ni waliofungiwa miaka 10, kuliko ni mtu aliyeweka barua mtandaoni akafungiwa miaka 5. Lakini watu hawa hawa ndio wanaotoka wakasema, ah, huyu mtu huyu si hivi, ukikaa nao pembeni, lakini wakipelekewa mic, ikija kamera pale bana, hebu sema, wanakuwa wanafiki ajabu. Let's be serious. Tukitaka kutoka hapa tusimuogope mtu, tusitengeneze double standard. Anayekosea tuseme amekosea, anayepatia tuseme amepatia, kwa sababu leo hao wanaotetea ndio walioshindwa kumwambia wakati anakosea kwamba bana, hapo umekosea. Wakatengeneza urafiki, wakatengeneza kujipanga naye, wakasaidi upande wake. Leo amekosea, amehukumiwa, wanatengeneza kwamba hii kubwa ameonewa. Mimi kwangu Mwakalebela alipigwa miaka 5.
Sasa kwa mfano.